Kocha wa timu ya Kilimanjaro, msimu uliopita nyinyi mlicheza fainali dhidi ya ndugu zenu Silent Ocean, lakini mlipoteza mchezo huo. Tuambie kwanza maandalizi yako msimu huu na ni nini kinachoenda kutokea kwenu Kilimanjaro Star Cargo.
Kikweli hatukucheza fainali wenyewe, fainali ilichezwa K4 na Silent Ocean. Sisi tulicheza nusu fainali na K4, tukaharibu kwenye nusu fainali goli 1-0. Lakini mwaka huu tumejipanga vizuri, najua kama tumeishia nusu fainali mwaka jana, basi mwaka huu inshallah tunaweza tukachukua ile kombe.
Wewe kama mwalimu utarudi na kikosi kile cha msimu uliopita ama kuna kikosi kipya tutegemee?
Na wachezaji waliopita kama wachezaji 10, 12, lakini kuna wengine nimeongeza kama wachezaji 8.
Haya, sasa zungumza na watu ambao uko nao kundi moja, kwa sababu wewe uko na Suka Veterans, uko na Wasafi, uko na Stein na Kilimanjaro. Waambie sasa ndugu zako ambao uko nao kwenye kundi moja.
Kwa kweli hizi timu bana sijawahi kuziona wala sijazifuatilia, lakini kwa sasa hivi itabidi nizifuatilie kwa sababu nishazijua hizo timu ni kundi gani tuko na hizo timu, lakini anyway kuanzia sasa hivi nazifuatilia inshallah.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Kilimanjaro Star Cargo.
Wategemea bana, inshallah mwaka huu tunachukua bila matatizo.
Asante sana.
Asante.
Ramadhani Cup 2025, jina jipya kabisa kwenye michuano hii na sasa hivi ni Barbarian Ramadhani Cup 2025. Tuambie jina lako na unatokea timu gani?
Kwa jina mimi naitwa Isaac Msoya, ni mwakilishi wa Mohara Limited. Hii ni kampuni ya usafirishaji. Tunadili na mambo ya kusafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda nchi za nje.
Tuambie sasa, kwa mara ya kwanza mnashiriki michuano hii ya Barbarian Ramadhani Cup na ndio kwa mara ya kwanza inafanyika chini ya Barbarian. Ni nini ambacho mmekiona mpaka kuamua kupata nafasi ya kushiriki kwenye michuano hii?
Sisi ni washiriki wa mara ya kwanza kwa Ramadhani Cup, lakini kwenye mashindano mengine ya makampuni ni washiriki wa kila mara. Kama wiki iliyopita tumetoka kwenye mashindano yaliyopita ambayo tulikuwa washindi watatu. Kwa hiyo tunategemea baada ya mashindano hayo madogo tuliyokuwa tumetumia kama uzoefu, tutakuja na kuchukua kikombe cha Ramadhani Cup kwa Barbarian. Kwa hiyo ni ahadi yetu kuchukua ubingwa kutokana tunajiamini na timu yetu iko vizuri.
Timu yenu iko vizuri. Kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale. Kuna watu ambao wanawatumia watu kwenye makampuni, kuna watu wengine wanatumia watu mchanganyiko, kuna watu wengine wanachukua wachezaji kutoka nje kabisa. Nyinyi tutegemee wakicheza wakina nani?
Sisi asilimia kubwa wachezaji wetu ni mafundi. Hii ni kampuni ya magari ya usafirishaji, kwa hiyo ina workshop zake ziko mbili. Kuna workshop ya local na workshop ya transit. Workshop ya transit iko Tabata na workshop ya local iko Kurasini. Kwa hiyo tuna staff wasiopungua 100 ambao ni mafundi. Kwa hiyo unaweza kupata picha aina ya wachezaji wanaokuja katika Ramadhani Cup this time.
Bana, sasa watambie wapinzani wako ambao uko nao kundi moja.
Nawaambia kwa mfano kuna Muhimbili. Muhimbili tushawahi kucheza nao mechi ya kirafiki. Nadhani wanatufahamu, watatukumbuka. Na hizo nyingine zilizobaki kama Octopus. Octopus tunawamudu. Wakija wengine wanaitwa Josamu, bado ni kampuni ndogo sana, ukishaangalia ni investment. This is limited company. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mohara ni watu wa aina gani.